Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Fahamu siku ya jana tuliweza kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo uliweza kuikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania dhidi ya Kaizer Chief. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kukishuhudia kikosi cha Simba kiliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Lakini aggregate, tukiongelea aggregate basi ni matokeo ya Simba ya awali na matokeo ya pili ya Simba basi dhidi ya Kaizer Chief, basi matokeo hayo yanasema hivi kwamba Kaizer Chief ana bao 4, ana faida ya kushinda magoli mengi akiwa nyumbani kwake kule South Africa. Lakini kwa upande wa Simba siku ya jana alitakiwa kushinda angalau bao 5 ili aweze kujitengenezea mazingira mazuri ya kufuzu hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini tukiachana na hiyo basi tunaona kwa upande mwingine watu wengi wameweza kulizungumzia sakata hili na kuona kwamba Simba iliweza kucheza vizuri, iliweza kujituma kwa hali na mali kuhakikisha kwamba inawapa raha mashabiki, lakini kwa upande mwingine bahati haikuwa kwa Simba Sports Club. Sasa turudi kwa kile ambacho amekisema msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Manara. Kwa upande wake ameweza kuipongeza Simba kwa hatua ambayo ameweza kufikia na kusema kwamba watajipanga mwakani zaidi. Lakini tukiachana hiyo basi turudi kwa kile ambacho amekisema mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea mwekezaji ambaye anajitolea sana, huyu si mwingine ni Mohamed Dewji, ama watu wengi wanamfahamu kwa jina la Mo. Fahamu siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa maneno ambayo yameweza kuwafariji watu wengi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ameweza kusema hivi: mechi ya jana dhidi ya Kaizer Chief ilitakiwa kuwa ngumu tangu mwanzoni. Wachezaji wetu walicheza kwa bidii na walionyesha dhamira yao, na ndiyo maana najivunia sana wao. Hatujafikia kwenye nusu fainali, lakini tunaishia ili kuendelea kupambana. Tunaishi ili kuendelea kupambana. Ni maneno mazito haya ya Mohamed Dewji, mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba. Lakini moja kati ya story kubwa ambayo ina trend ni kuhusiana na maneno ambayo ameweza kuyatweet kupitia ukurasa wake wa Twitter, ambapo maneno haya yanasema hivi: Simba not only outplayed Kaizer Chief, we made them look very mediocre, akimaanisha kwamba Simba sio tu wachezaji wa Simba walizidi wachezaji wa Kaizer Chief, ila waliwafanya Kaizer Chief ionekane wa kawaida sana, hawana maajabu. Ni Twitter nzito ama ni tweet ambayo imeweza kutweet na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji. Sasa tweet hii tunaona kwa upande mwingine watu wengi wameweza kuichukulia si vizuri kwa mwekezaji kama huyo na mtu mkubwa kama huyo kuongea maneno kama hayo, yani kuishusha hadhi Kaizer Chief. Turudi kwa kile ambacho amekisema mchambuzi wa soka nchini Shaffih Dauda. Yeye ameweza kusema hivi: mtazamo wangu tweet za Mo Dewji. Nimekuwa nikizifuatilia sana tweet za Mo Dewji ambaye ni kiongozi wa Simba. Nikiri wazi kuna tweet zingine ni controversial sana, hatujali zinatokea kwake. Umeona tweet ya leo kusema wame outplay Kaizer Chief na wamefanya kuwa mediocre inafikirisha sana, inanifikirisha kwenye engo nyingi. Mos nani mediocre kati ya yule aliyoko nje ya michuano na yule anayesonga mbele? Simba wapo nje na Kaizer Chief wapo nusu. Who is mediocre hapo? Pili, nasema wame outplay Kaizer Chief, lakini yeye alitumia FNB vizuri akampa Simba 4-0, na Simba akatumia vizuri kwa Mkapa, ila sio kama alivyotumia Kaizer. Sasa nani kwa kawa outplayed? Tatu, ina maana Mo hajui kuwa hii siyo hatua ya makundi bali hii ni hatua ya mtoano. Watu wanacheza na aggregate, jumlisha na hesabu sahihi za kusonga mbele. Halijui hilo. Watu wanacheza kwa plani zaidi. Pointi yangu ni ipi? Pointi yangu ni Mo Dewji kuacha kutengeneza tweets ambazo hazipaswi kutoka kwa influential Figa kama yeye anadhani anaweza kutwiti kitu bora zaidi ya hivyo. Ndani ya msimu mitatu Simba kaishia robo fainali mara mbili. Maana yake hiyo ndiyo level yake kwa sasa. Muhimu ni wao kuja na plani kuelekea next season, sio kuificha ubora halisi wa Amakhosi. Pointi yangu ni kuwa the chairman ni umuhimu zaidi kupunguza munkari kwenye mitandao yake, ajitahidi kuweka vitu muhimu kama ambavyo wenzake klabu kubwa wanafanya. Being cool ni bora zaidi, lakini sometimes hizi akaunti za watu mashuhuri wanaweza kuwa wanaendesha maadmini kwa niaba ya muhusika. Basi kama ni hivyo, wajitahidi kuposti vitu smart ambavyo vitaleta maana kwa watu. Ni busara kama kuna admini anafanya hiyo kazi, basi ajitahidi kulitazama hilo. Hiyo post sio relevant kwa mtu kama Mo. Baada ya kuongea maneno hayo mazito akijaribu kuipinga tweet ya Mohamed Dewji, basi Mohamed Dewji kwa chini ya alichokisema Shaffih Dauda kwa upande wake ameweza kusema hivi: asante sana kwa uchambuzi wako. Ni maneno mazito hayo kwa upande wa Mo, basi ameweza kuyapokea baada ya kukosolewa na tweet zake ambazo anaziposti kupitia Twitter. Kwa upande mwingine, Shaffih Dauda ameweza kumuomba kwamba ajaribu kuposti vitu ambavyo vitakuwa na figa nzuri kwa watu ambao wanamfuatilia Mo, kwa sababu ukiangalia Mo ni tajiri mkubwa na ni mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo watu wengi sana wanamfuatilia, ajaribu kuweka vitu ambavyo vina mantiki. Kwa upande mwingine, Simba ndio hivyo wameweza kutolewa hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika robo fainali kwa mara tatu, la hawajawahi kufika nusu fainali, waishawahi kufika mara moja tu katika historia ya klabu ya soka Simba. Na Kaizer Chief wao wameweza kufika kwa mara ya kwanza na wameweka historia ya kufika hatua ya nusu fainali. Ndio maana kwa upande wa Shaffih Dauda anauliza kati ya Simba na Kaizer Chief nani midioka, kwa sababu Simba aliweza kuutumia uwanja wake wa nyumbani kwa kushinda bao 3, na Kaizer Chief kwa upande wake yeye aliweza kuutumia uwanja wake wa nyumbani kushinda bao 4-0. Sasa hapo nani ni midioka? Je, ni anaendelea na michuano ama anaendelea aliyetoka? Kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine Simba yeye ametoka japokuwa akacheza mpira mwingi, lakini Kaizer Chief yeye aliweza kuutumia vizuri uwanja wake wa nyumbani kwa kushinda bao 4. Sasa mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji, kama ulikuwa nasi sambamba, embu tujaribu kulijibu hili swali la Shaffih Dauda. Kati ya Simba na Kaizer Chief nani ni midioka? Yani hapa nani anaonekana hana maajabu? Tukimaanisha hivyo, yani nani anaonekana hana maajabu? Kwa sababu ukiangalia Simba wao wameweza kuishia hatua ya robo finali, lakini Kaizer Chief yeye ameweza kusonga mbele. Sasa tudondoshe maoni yako, kati ya Simba na Kaizer Chief nani midioka? Hebu tumalize utata huu ambao Shaffih Dauda ameweza kuanzisha kati yake yeye na Mo Dewji, lakini Mo ameweza kupokea kwa mikono miwili kwa kile ambacho amekisema Shaffih Dauda. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.